Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Feza Kessy. Feza Kessy ni yule bidada ambaye alikuwa in the middle, yani alikuwa kati ya Harmonize na Rayvanny. Unaona eh? Bwana Harmonize alifanya kitu ambacho kiukweli ilikuwa ni slam dunk, yani alifanya moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vilikuwa ni very impressive. Ilikuwa ni alifikiria kiukweli kwa kumweka Feza Kessy katika video yake ya Wote ambayo ilikuwa ni moja kati ya track bora kabisa mnamo mwezi wa Januari mwaka huu hapa 2023. Hivyo ndivyo Harmonize jinsi alivyoanza mwaka huu, na ilikuwa ni moja kati ya hit, yani ilikuwa ni instant hit song baada ya kutoka tu kwa ile video. Na Feza Kessy chemistry ambayo aliionyesha kati yake yeye na Harmonize bwana ilikuwa ni impeccable, yani ilikuwa ni moja kati ya chemistry ambazo ni bora kabisa na watu wengi sana walikuwa wanazitegemea kuona, yani watu wengi sana walikuwa wanategemea kutegemea kwamba wataona kwamba yani Feza Kessy atakuwa vile katika ile video ambayo alikuwa amefanya na mtu mzima Harmonize ambayo imetoka Januari hii. So ilikuwa ni moja kati ya video bora sana. Lakini baada ya hapo kukawa kuna hizi rumors, kukawa kuna habari ambazo zilikuwa zimesambaa sana kwamba Feza Kessy anatoka kimapenzi na Harmonize kutokana na video ile, jinsi walivyokuwa wanashikana shikana na nini, watu wakahisi kama vile hawa bwana ni wapenzi, kumbe mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Inavyosemekana ni kwamba haijawekwa wazi mpaka leo hii. Na Feza Kessy pia amefanya interview akasema kwamba hayo maswali yaulizwa Harmonize mwenyewe. Sasa baada ya hapo, baada ya rumors kupamba moto kwamba Harmonize ana date na Feza Kessy, ndipo tulipomwona Feza Kessy ghafla yuko na Rayvanny wakiwa studio, and then baada ya hapo tukaona tena wakiwa wanaenda pamoja katika uzinduzi wa album ya Marioo Mlimani City, ambapo Feza Kessy alimsindikiza kama date wa Rayvanny siku ile, issue ambayo pia ikazua tena mzozo kwamba Rayvanny amefanya vile makusudi tu kumkera Harmonize au kujivimbisha kwa Harmonize, au alikuwa anatafuta kiki kupitia upepo huo wa Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa Feza Kessy bwana ametoa ngoma, ameandika ngoma, na katika ngoma hiyo bwana ameandika event ambazo zinahusiana kabisa na matukio ambayo yamehappen kati yake yeye na Harmonize, kati yake yeye na Rayvanny. Ngoma inaitwa Siwezi Kuliwa, akiwa anamaanisha kwamba yani hawezi kuliwa, yani umeelewa, yani nadhani unaelewa nikisema kwamba hawezi kuliwa, yeye ndio hicho alichokuwa amekiimba humu ndani. Na ngoma hiyo imeishatoka na imepostiwa katika platform tofauti tofauti, na kiukweli humu ndani bwana, mashairi ndio moja kati ya vivutio vya ngoma hii, ikiwa anazungumzia kwa mfano amezungumzia kwamba na wewe umekuja na renji ndio unataka unikule, siwezi kuliwa. Umeona, huo ni moja kati ya mstari ambao umesikika katika ngoma hiyo ya Feza Kessy. Ukachana hivyo pia vile vile akasema kwamba na wewe pia nimekusindikiza eti unataka unikule, siwezi kuliwa, akiwa anamaanisha kwamba kwenye issue kwamba wewe umekuja na renji unataka unikule, it means kwamba hapa alikuwa anamzungumzia Harmonize, kwa sababu Harmonize ndiye mwenye renji. Ina maana kwamba Harmonize na marenji yake nini, pia alikuwa amemtongoza yani Feza Kessy na vitu vingine kama hivyo, lakini akamchomolea. Sasa yani amemkataa. Lakini pia vile vile at the same time pia amezungumzia upande wa Rayvanny kwamba na wewe pia nimekusindikiza. Anazungumzia kwamba siku ile alimsindikiza katika show ya uzinduzi wa album ya Marioo, na yeye pia akamtaka pia vile vile, yani alimtongoza, kwa hiyo it means kwamba na yeye pia akamkatalia. So hicho ndo kitu ambacho alikuwa anakirefer Feza Kessy kupitia ngoma hiyo hapo ambayo imetoka hivi karibuni na imekuwa ni moja kati ya trending song, yani imekuwa ni hit song instantly faster tu, yani kutokana na hizo maneno ambayo ameyaimba humo ndani, kama vile anawahusu wasanii wote wawili. Hii ni brand new song kutoka kwake, inakwenda kwa jina la Siwezi Kuliwa. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Feza Kessy. Nataka usikilize tu hapa hicho kipande kidogo kwa kitu ambacho Feza Kessy amekiimba hapo dakika kadhaa.
Kuja na renji, unadhani nitaingia unikule? Siwezi kuliwa. Asana wewe nimekusindikiza, imekuwa sababu unikule.
Naona bwana ya hapo ni kwamba moja kwa moja Range na kusindikizwa. Range ni Harmonize na huyu mtu alimsindikiza akataka amle pia ni Rayvanny. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa anakimaanisha. Sasa huku bwana, katika page za udaku huko mitandaoni watu wamezungumzia sana hii issue na maoni yamekuwa ni mengi kiukweli. Yani comment zimekuwa ni kibao kuhusiana na kitu ambacho Feza Kessy amekiimba. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli hujaimba, amemwambia kwamba hujui kuimba. Hapo ndiyo shida, na una muonekano wa kimama wa nyumbani. Umeona bwana, watu wamekuja kukandia ngoma ya Feza Kessy. Lakini kuna jamaa mwingine hapa pia ameposti akasema kwamba Feza Kessy anasema kwamba hawezi kuliwa. Bwana, na comment zimekuwa hivi. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba huyu naye kuimba hata ajui, hamna kitu kabisa, mashauzi matupu. Umeona bwana, watu wameanza kumkandia huko Feza Kessy kutokana na issue ambayo amekuwa akifanya. Okay, kwenye Wasafi pia wameposti kama brand new hit kutoka kwake Feza Kessy, na Feza Kessy pia ka respect hicho kitu, wakasema kwamba basi na yeye pia asile. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba bwana dai bwana bongo bwana, hii nayo ni nyimbo, ameuliza hivyo. Watu wengi sana naona kuna watu wame criticize, yani kuna watu hapa kiukweli hawajaipenda kabisa hii ngoma, wameona kama vile ni nyimbo fulani hivi ya comedy fulani hivi. Kuna mtu amesema bwana nyie wabongo kila mtu mwanamuziki, na mimi pia kesho naingia studio. Ya huyu anahisi labda Feza Kessy ameanza kuimba leo. Hapana, Feza Kessy bwana ameanza kuimba kitambo. Feza Kessy ameshakuwa presenter. Kitu ambacho amekuja kutu surprise ni kwamba tu amekuwa video vixen katika ngoma ya Harmonize, lakini kuimba alianzaga kuimba way back. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa G Mnova underscore amesema kwamba kiukweli hajakutana na vijana wenye mbinu huyu. Kuna mtu mwingine anasema he, kumbe na mimi pia naweza imba, ngoja niingie studio. Kuna mtu mwingine anasema bwana naona aibu mimi huku kwa hii ngoma. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu atakuliwa tu wala asijali. Kuna mtu anasema bwana haka kadada kweli ni kajinga. Kuna mtu anasema bwana usipokubali kuliwa basi na wewe pia usile. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana pua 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 kwa sauti ya Zembwela. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mbona hii kitu imepita kama ngoma ya Kendo TZ. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana kiukweli sijasikia vizuri, huyu dada anaimba kitu gani? Mbona hii ngoma sio nzuri kabisa? Okay, kuna mtu mwingine hapa pia amekuja comment hapa, kiukweli ni nyingi. Kuna mtu hapa anasema kiukweli huwezi kuliwa au utaliwa usepe. Kuna mtu mwingine anasema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana RANGE hamo, msindikizaji ni RAYVANNY, kumbe wajala. Hapo kaka emoji nyingi sana za kucheka. Kwa mtu mwingine akasema kwamba bwana nyimbo haina maadili hii, ameimba kitu gani humu? Kwa mtu mwingine akasema bwana ikifika mnamo mwaka 2050 kila anayeweza kuongea atakuwa anaimba. Okay, kwa mtu mwingine akasema bwana BASATA bado wamekaa kimya tu, hii nyimbo inatufundisha nini? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine akasema bwana kwa hiyo RAYVANNY na kusindikiza kote kwa Mario Show na mwanangu Konde naye pia na marenji yake, kweli hawajala masihala. Kuna mtu hapa amesema bwana Harmonize and RAYVANNY, nadhani mmesikia wimbo huu unawahusu. Umeona eh? Naona kuna baadhi ya watu hapa wameshaanza kunoti au kuelewa kuhusiana na kitu ambacho Feza Kessy alikuwa anakimaanisha katika ngoma hiyo ya Siwezi Kuliwa. Kwa mtu hapa anasema na ngoja kwanza nicheke kama ni mazuri. Amepotea kabisa huyu dada, yani kimya hakuna jambo. Kuna mtu mwingine anasema one utaliwa, utaliwa tu, usiseme uwezi kuliwa. Huyu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Young Georgie TZ. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli hii nyimbo ni mbovu, wala tusiongee sana. Hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kutokana na ngoma hiyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba wewe bwana kiukweli utaliwa tu, utaliwa na mchwa hivi karibuni. Kuna mtu mwingine anasema acha kuliwa kwa vijana wengi, huyu dada hana lolote. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza kutokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi tu hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.